ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlu jazai wa thawab wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wa du'a'i fi shiddati war rakhai wa huwa sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Amina. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujaalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana mahala hapa katika siku ambayo tulikuwa tukiingojea kwa hamu. Kuna usemi usemao afsaha subhu lidhi ainaini, imedhihiri asubuhi kwa wenye macho mawili. Hii inamaanisha nini? Mwenye macho haambiwi tazama, na asiyekuwa na mwana basi aeleke jiwe. Ile siku ambayo tulikuwa tukingojea kwa hamu na tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuengaenga ili tuweze kuidiriki, hatimaye tumeidiriki. Hii ni fahari kubwa, hii ni neema kubwa. Mimi na nyinyi sote kwa ujumla tunao wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu, tusikilizane kwa makini. Hii ni semina. Wewe ambaye unazungumza, unafanya pilika zako, ukienda ukafanya ndivyo sivyo, lawama haitokuja kwa Sheikh Abu Jadawi. Lawama itakuwa ni kwako. Utakuwa umepoteza muda wako, lakini imekuchukua taklifa kubwa, lakini matokeo yake imekuwa ni habaa manthura, ni sawasawa na vumbi lenye kupeperushwa na upepo. Kwa hiyo unatakiwa utulie, usikilize semina namna utakavyoshiriki katika dua hii kubwa, dua ya kisomo cha Ahlul Badri. Ndugu zangu, Ahlul Badri ya awamu hii imehusisha vitu vifuatavyo. Kwa yule mtu ambaye anahitaji kushambulia uadui ulioko kwenye mwili wake, kuuangamiza, kuuteketeza, kama ni uchawi, kama ni miguso ya kishetani, kama amehusudiwa, kama amedhuriwa na macho, nuksi, vifungo, sehemu yetu ya kwanza ya kisomo cha Ahlul Badri itakuwa atarajumu, ni kushambulia huo uadui, utoke kwenye mwili wako urejee kule ulikotoka. Na hii ndiyo njia ya kulipa kisasi. Sasa wewe ambaye unakusudia kuushughulikia mwili wako, hakikisha umepatiwa chupa moja, ambayo chupa hii ndani yake kuna vitu saba. Kitu cha kwanza kuna mbaazi, pia kuna mkunazi, na tatu kuna mlinzi, na nne kuna msaka uchawi, na tano kuna msungururu, Na sita kuna mdawadawa, na saba kuna chumvi ya mawe. Vitu hivi saba vinafanya kazi kubwa ya kushambulia uadui ulioko katika mwili wako na kurudisha kule ulikotoka kwa njia ya kulipa kisasi, lakini pia kutengeneza kinga madhubuti. Unaweza ukauliza swali, Sheikh Abu Jadawi kajuaje kwamba vitu hivi saba vinashambulia uadui, vinarejesha uadui kule ulikotoka, lakini vinakinga? Tabaan, Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anasema ilmu tibbi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Ukilijaribu jambo upande wa tiba kisha likawa ndio tiba yenyewe. Kwa ni vitu ambavyo vimefanyiwa utafiti na watu dhawil maarifi waliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikakutikana kweli vitu hivi vinashambulia uadui na vinaurudisha uadui kule ulikotoka, lakini vinatengeneza kinga madhubuti. Na mimi ninaamini kwa yoyote atakayeshiriki vyema anakwenda kushambulia uadui na kurejesha uadui na kutengeneza kinga. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Tukianza na mbaazi, mbaazi una maajabu mengi sana upande wa tiba. Mbaazi unatumika sana kubatilisha uchawi. Mbaazi unatumika sana kufukuza mashetani. Mbaazi unatumika sana kuondosha hasadi pamoja na vijicho. Mbaazi unatumika sana kufungua mafundo ya kichawi. Na ndio maana mti huu mbaazi yastaamilunaha atibau dhawil maarifi, wanautumia sana waganga waliojaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mti huu ukawa na majina mengi, likathrati istimalatihi, kwa sababu ya matumizi yake ni mengi pia. Ukaitwa mbaazi, wengine wakauita fashi al-asrar, ni mti wenye kufichua siri, zinafichuliwa siri za wachawi. Ni mti ambao ukiutumia vizuri unamuumbua mtu mbaya, na wewe mwenyewe utamshuhudia ayana kwa macho yako. Kwa hiyo jina lake unaitwa Fashil Asrar, ni mti unaofichua siri. Mchawi hana siri tena atakapokuja kukuchezea wewe, lazima ataumbuka. Lakini pia kuna baadhi ya watu mti huu wa mbaazi wanauita Ummul Ashjar, ni mama wa miti, na wengine wakaita Jaddatul Ashjar, ni bibi wa miti. Lakini kuna baadhi ya makabila wanauita karubaraza. Una mambo mengi huu mbaazi, hata wachawi pia huwa wanautumia huu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanuni moja inayosema likulli shay'in laha dhiddu, kila kitu kina kinyume. Kama kuna uzuri, kinyume chake kuna nini? Kuna ubaya. Sasa ikiwa tunautumia mbaazi kwa mambo mazuri, wapo wanautumia kwa ajili ya kuwadhuru watu. Hiyo inawezekana kabisa, na ndio maana uchunguzi umefanyika. Mchawi anapokwenda kuwanga nyakati za usiku, kishafanya michezo yake ya kichawi, imefikia hadi amechoka sasa, yuataka kurudi nyumbani, lakini muda wa kurudi haujafika. Sehemu anayokwenda kupumzikia ni chini ya mti wa mbaazi. Pale huwa haonekani na huwa anaitakidi kwamba ni sehemu salama kwake yeye. Na ndio maana kuna baadhi ya watu niliwaambia kwenye semina zangu, ukitaka kujua maajabu ya mti wa mbaazi, wewe mwenyewe nenda saa 7 za usiku au saa 8 za usiku, kaa chini ya ule mti ushuhudie mauzauza namna yatakavyojitokeza. Lakini ndio mti pekee ambao wachawi wanatumia kuhifadhia mikoba yao. Zamani mikoba ilikuwa ikihifadhiwa ndani. Baada ya kuwa wachawi wanaumbuliwa, ikaonekana ni lazima watafute sehemu ambazo wanakwenda kuhifadhia ile mikoba yao, chini ya mti wa mbaazi. Lakini sehemu nyingine mchawi anahifadhi dawa zake kwenye mwili wako. Kuna baadhi ya watu humu matumbo yao wachawi wameyageuza kuwa ndio kabati za kuhifadhia uchawi. Wewe unatembea unajiona uko salama, kumbe maskini ya Mungu Siku nyingi umekwisha malizwa. Lakini pia huu mti wa mbaazi ndio sehemu ambayo wachawi wanafungia mifugo yao. Kwa mfano, mchawi huwa anafuga fisi, mchawi anafuga paka, mchawi anafuga nyoka, mchawi anafuga wanyama mbalimbali. Sehemu ambayo anafungia wanyama wake ni chini ya mti wa mbaazi. Huu mti wa mbaazi, fimbo yake mchawi huwa anatumia kwenda kaburini, anafanya matambiko ambayo tahtawi ala shirkin wa kufri, yamekusanya ukafiri na ushirikina. Akishamaliza kutambikia, anapiga ile fimbo ya mbaazi juu ya kaburi, maiti anakuja juu, kisha wanamchukua wanakwenda kumkaanga au kumchoma kwa ajili ya kuzalisha mafuta. Kwa hiyo mchawi huwa hapati shida kwenda na jembe na koleo eti afukue kaburi. Kwa hiyo hata wachawi huu mti wa mbaazi wanautumia, lakini leo sisi tunautumia kwa ajili ya kuwanufaisheni nyinyi, kubatilisha uchawi, kufukuza mashetani, kuondosha hasadi pamoja na vijicho, kuondosha nuksi, kufungua mafundo ya kichawi, kulipa kisasi, lakini kutengeneza kinga madhubuti. Ndio maana mbaazi tukauweka kwenye hiyo chupa uliopewa. Lakini pia ndani yake kuna mkunazi. Tunaambiwa mkunazi lahu makanatun khasatun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa una heshima kubwa mbele ya Mtume. Mtume alikuwa akiuthamini mkunazi, alikuwa akiutumia fi tibbi nabawi, katika zile tiba za kisunna, mpaka ilifikia hadi maiti akifa, Mtume anawaambia masahaba wake, aghsiluhu bima'in wa sidri, muosheni huyo maiti kwa maji yaliyochanganywa na mkunazi. Sasa ikiwa mkunazi unaweza kumsaidia mtu aliyekufa, fakaifa ala alhayy, unashindwaje kumsaidia aliye hai, kubatilisha uchawi, kufukuza mashetani, kuondosha hasadi, kufungua mafundo ya kichawi, kung'arisha nyota na kurejesha mvuto? Haushindwi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qata'a sidratan sawwaba Allahu ra'sahu 'ala an-nar, yoyote atakayeukata mkunazi basi Mwenyezi Mungu atakitia kichwa chake kwenye moto. Wafasiri wakasema mikunazi iliyozuiliwa na Mtume kukatwa ni mikunazi ya Makka na Madina. Sababu ni nini? Mtume alitaka miji ile iwe na kinga, miji ile iwe na baraka, miji ile isiwe na mabalaa. Na sisi tukahimizwa sana kupanda mikunazi kwenye majumba yetu kwa ajili ya kuyakinga majumba, kuondosha mabalaa ndani ya nyumba, lakini kutia baraka ndani ya nyumba. Huu ni mkunazi ndugu zangu, na ndio maana tumelizingatia hilo, tumelijua hilo. Mkunazi umo kwenye hiyo chupa uliopewa. Lakini pia ndani yake kuna msaka uchawi. Msaka uchawi unafanya kazi kama lilivyo jina lake. Haukuitwa msaka uchawi isipokuwa kazi yake ni kusachi uchawi. Unaweza ukautumia kwa kunywa, lakini unaweza ukautumia kwa kuweka tu ndani ya nyumba na ukafanya kazi ya kusaka uchawi. Na ndio maana tulisema chupa hii ukiipata, nenda kailalie, itafanya kazi ya kusachi matatizo yaliyoko katika mwili wako na kuyaweka humo, ambapo matatizo hayo unakuja nayo leo kwa ajili ya kuyaangamiza kwa dua ya Ahli al-Badri. Lakini wewe ambaye umejiandikisha leo, tunakuomba baada ya dua nenda kailalie chupa siku 3, kisha baada ya hizo siku 3 tutakuelekeza hapa unafanya nini hiyo chupa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini pia ndani yake kuna mti unaoitwa mlinzi. Haukuitwa mlinzi isipokuwa kazi yake inafanya kazi ya kukulinda wewe, inafanya kazi ya kuilinda nyumba yako, inafanya kazi ya kulinda eneo lako la biashara, inafanya kazi ya kulinda shamba lako. Ndio maana umeitwa mlinzi. Lakini ndani yake kuna msungururu. Waulizeni wataalamu waliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakwambia msungururu unafungua mafundo ya kichawi, msungururu unasafisha nyota, msungururu unarejesha mvuto.
Msungururu unafanya mambo chungu mzima, ikiwemo kukupandisha hadhi. Wewe ulikuwa huthaminiki, lakini badala yake ukiutumia vizuri unakwenda kuthaminiwa na jamii. Lakini ndani yake pia kuna mda wa dawa. Mda wa dawa wanachuoni wanatuambia ni mudhadatu lilhayawi. Nini maana ya mudhadatu lilhayawi? Kwa wale ambao wanashughulika na masala ya tiba za kibiolojia wanajua zile dawa ambazo ni antibiotiki zenye kutibu maradhi mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Kwa hiyo ndani yake pia kuna mdawa dawa. Lakini pia kuna chumvi ya mawe. Wewe ukiingia Google tu faida za chumvi ya mawe watakuletea katika kushambulia uadui, kurudisha uadui kule ulikotoka na kutengeneza kinga. Na ndio maana hata wazee wetu zamani, ukitumwa usiku ukaombe chumvi kwa jirani, wewe usiende ukasema nimetumwa chumvi, upewe. Ukifika pale sema nimetumwa dawa ya mboga au dawa ya jiko, ndio unapewa, kwa sababu chumvi ina maajabu makubwa nyakati za usiku. Kwa kuna vitu saba ambavyo vimeingia kwenye hiyo chupa ulionayo. Lakini mbali na hivyo, chupa imezungushiwa aya za Qur'ani. Aya ya kwanza ni aya ya 9 inayopatikana katika suratu Yasin. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitumia wakati anahama Maka anakwenda Madina, wakati nyumba yake imezungukwa na Makuraishi wakiwa wamebeba silaha, kusudio lao ni kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akampa ilhamu Mtume, akamwambia hawatokuua hao, utapita mbele ya macho yao hawatokuona. Wakiwa wameizunguka ile nyumba na wako makini kweli kweli na wana uhakika kwamba Mtume yumo ndani. Mtume anachukua mchanga anasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Wale mabwana wanalala usingizi, wanakoroma, Mtume anapita mbele yao anawamwagia mchanga kwenye vichwa vyao. Anakwenda kwa sahaba wake Abu Bakar, wanaondoka wanaelekea Madina. Hawa mabwana wanakuja kushtuka tena kwa kushtuliwa na bwana mmoja, anawaambia madha tantadhiruna huna, mnangoja nini hapa? Wanasema nantadhiru Muhammadan, tunamgoja Muhammad, yumo ndani humo. Yule bwana anawaambia mbona Muhammad amepita mbele ya macho yenu na amekumwagieni mchanga, tazameni vichwa vyenu. Wale mabwana wanatazama kwenye vichwa vyao kuna mchanga. Ndipo pale walipopatwa na uenda wazimu kumsaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aya hii imeandikwa, imezungushwa kwenye hiyo chupa. Adui yoyote anapotaka kukufanyia uadui, kama umejikinga kwa chupa hiyo, kwanza anaweza asikuone. Lakini kama anakuja kwa ajili ya kuidhuru nyumba yako, anaweza akapigwa na usingizi pale mpaka asubuhi, na watu wanamkuta wanamshuhudia pale. Na akishashtuliwa pale atasema kila lililomleta pale. Na wakati mwingine akirudi nyumbani hawezi kutoka, ni kitandani mpaka qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aya hii. Lakini pia kuna aya nyingine ambayo imeandikwa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anataka kuingia katika uwanja wa vita, vita vya Badri, Badri ambayo kisomo chake tunasoma leo. Mtume alipotaka kuingia uwanjani alitamka maneno haya, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura. Mwenyezi Mungu atalisambaratisha kundi la maadui na watageuka wakitupa mgongo hali ya kuwa ni wenye kukimbizana. Maneno haya pia yameandikwa yakazungushwa kwenye hiyo chupa uliyopewa. Hiyo chupa ni chupa yenye thamani kweli kweli, kwa sababu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala inakwenda kufungua ukurasa mpya wa maisha yako, tusemeni inshallah. Lakini pia kwa uwezo wake Allah inakwenda kujalia mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora, tusemeni inshallah. Lakini pia maneno yaliyoandikwa kwenye chupa hiyo ni maneno ambayo Mtume aliyatumia kwenye vita hivyo hivyo ya Badri.
Akachukua mchanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kwa kiganja kimoja tu cha mkono wake, kisha akasema shahatil wujuhu. Aliposema maneno haya shahatil wujuhu, akaurusha ule mchanga upande wa washirikina. Miongoni mwa maajabu, hakuna hata mmoja miongoni mwa wale washirikina aliyebakia salama, isipokuwa ule mchanga ulimfika kwenye macho yake, ulimfika kwenye pua zake, ukamfika mdomoni mwake na kwenye masikio. Yoyote alioguswa na mchanga ule, nguvu ilidhoofika, akanyong'onyea, akawa hana uwezo tena wa kupambana. Tazama, miongoni mwa maajabu ya maneno haya ni gao moja ambalo lilishika Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watu 1000 wote uliwaenea ule mchanga, kiganja kimoja tu, lakini ule mchanga ukawaenea watu 1000. Na haya ndiyo maajabu ya mchanga, na ndio maana leo tukakwambia njoo na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kulia, uje na mchanga wa kivuli cha mkono wako wa kushoto, na mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kulia, mchanga wa kivuli cha mguu wako wa kushoto, na mchanga wa eneo la kichwani kwako, kwa sababu eneo la vita ni mwili wako. Usichukue mchanga wa kwingine, chukua mchanga wa kivuli cha mwili wako. Na hata Mtume katika vita vya Badri hakuchukua mchanga kutoka sehemu nyingine, isipokuwa alichukua katika uwanja wa vita. Na wewe chukua mchanga wa kivuli cha mwili wako. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashinda kwenye vita vya Badri kwa sababu ya maneno haya na kwa sababu ya mchanga. Maneno haya pia yameandikwa yakazungushwa kwenye hiyo chupa ulio nayo. Mimi naamini kila aliyomo humu ana chupa yake. Lakini pia aya nyingine ambayo imeandikwa ikazungushwa hapo ni aya ya 17 katika surati Al-Anfal. Mwenyezi Mungu aliposema falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Hamkuwaua hao washirikina kwenye vita vya Badri, lakini Allah ndiye aliyewaua. Haukutupa ya Muhammad ule mchanga, ulipotupa Mungu ndiye aliyefanya nini? Aliyetupa. Na leo sisi tunatawasali kwa Mwenyezi Mungu kupitia aya hii, yaani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye awe muhusika wa kuwashambulia maadui zetu, tusemeni inshallah, kama alivyokuwa muhusika wa kuwashambulia maadui katika vita vya Badri, tusemeni inshallah. Kwa hiyo chupa ulionayo ni chupa yenye thamani kubwa. Ukishiriki vizuri katika siku ya leo, wallahi unakwenda kufungua ukurasa mpya katika maisha yako. Utashambulia uadui, utalipiza kisasi kwa mtu alokufanyia, lakini pia utatengeneza kinga madhubuti. Sasa wewe ambaye una chupa hii moja, baada ya dua jitahidi upate kopo lenye mfuniko ambalo litatosha ile chupa kuingia humo. Kisha funga lile kopo lako na chupa yako ikiwa humo. Kisha baada ya hapo nenda katafute kichuguu, chimba kile kichuguu, mtu asikuone, zika lile kopo lako lenye chupa. Lakini baada ya kuwa umeweka huo mchanga wako humo ndani, make baada ya dua fungua chupa yako, tia mchanga wako, weka kwenye hilo kopo lenye kifuniko, funga vizuri, tafuta kichuguu. Hakuna njia ya mkato. Kuna mwingine anauliza, shehe, kichuguu nitapata wapi? Yaani wewe umeshiriki dua kwa shilingi 10,000, unaona tabu kutafuta kichuguu? Hakunaga njia ya mkato kuyafikia mafanikio. Chimba kwenye kichuguu, zika kopo lako, lakini asikuone mtu. Lakini kuna njia ya pili ambayo hii njia ni ngumu kidogo, ndio maana tumetoa njia mbili. Njia ya pili, tafuta kitu kizito, ambatanisha na hiyo kopo yako, hilo kopo lako, kisha unaweza ukapanda pantoni kama unakwenda Sengerema hivi, ukifika katikati zamisha ile chupa. Kule Dar es Salaam huwa wanafanya, mtu anaamua kabisa kutafuta kokoto na simenti, anajengea kabisa, kisha anapanda feri pale Kigamboni, akishafika katikati anaachia. Hizi ni njia mbili ukiweza. Ukiweza hii ya kwanza ya kuzika kwenye kichuguu inakuwa ni bora zaidi, lakini ukiweza pia kwenda kutupia kwenye maji ni vizuri zaidi.
Hiyo ni kwa upande wa mwili, na ndio maana nikasema nisikilizeni vizuri, usije ukakosea halafu lawama ikawa kwangu, kumbe we mwenyewe umekosea masharti. Lakini wewe ambaye unahitaji kutengeneza nyumba yako au eneo lako la biashara au shamba lako, wewe nadhani umepewa chupa 4 ambazo zina mkunazi, mbaazi, mlinzi, msakauchawi, msongororo, mdawadawa, chumvi ya mawe, na zimezungushiwa pia aya za Qur'an. Bila shaka umekuja na mchanga wa pembe 4 ya nyumba yako, na kama sio nyumba, maana kuna mtu mwingine anasema mimi na nyumba 4 kwenye kiwanja kimoja. Chukua kwenye kona za kiwanja chako pembe 4, ule mchanga nadhani utakuwa umekuja nao hapa. Baada ya dua, ule mchanga ugawe mara 4, kila mchanga weka kwenye chupa yake. Kishamaliza, unachotakiwa kukifanya vile vile, tafuta kopo 4 zenye mfuniko, utatumbukiza kila chupa kwenye kopo lake, kisha utakwenda kuzika kwenye pembe 4 za nyumba au pembe 4 za kiwanja chako au shamba lako. Kuna maswali huwa yanakuja, mwingine anasema shekhe, mimi nyumba yangu kiwanja changu ni cha duara. Wewe utakisia zile pembe 4, utatengeneza wewe mwenyewe, utakwenda kuzika. Mimi naamini ukifanya vizuri, na kwa sababu mambo haya ni mujarrab, yamefanyiwa majaribio, wengi wameangamiza uadui kwenye majumba yao, lakini pia wameteketeza uadui kwenye miili yao, nao wametengeneza kinga. Wewe ni nani usitengeneze kinga? Wewe ni nani uadui usiangamie ulioko katika mwili wako? Almuhimu ni kushiriki ukiwa na nia safi, ukiwa na nia njema, na mimi naamini biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kila atakayeshiriki vizuri anakwenda kujinasua kutoka kwenye dimbwi la matatizo. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, mwisho kabisa nitakumbushia tena maelekezo haya. Baada ya kuyasema hayo, kuna hatua ambazo ukiweza zifanye kabla ya kuzindika nyumba yako na kabla ya kujizindika wewe mwenyewe. Kuna hatua ambazo unatakiwa uzifanye. Ukitoka hapa tayari umekwisha weka mchanga kwenye chupa yako au kwenye chupa zako. Wewe ambaye unataka kushughulikia mwili wako, jitahidi upate suluhisho oili. Haya mafuta ya suluhisho jitahidi upate, kwa sababu ni mafuta ambayo yanatokana na mbaazi wenyewe, mkunazi wenyewe, msakauchawi, mlinzi, msongororo na mdawadawa. Mimea 6. Mafuta yetu yamekamuliwa kutoka kwenye mimea mingapi? Mimea 6. Kama unavyoona maajabu ya hiyo chupa uliokabidhiwa, na ndio maajabu hayo hayo yanapatikana kwenye haya mafuta ya suluhisho. Kama ambavyo mbaazi unafanya kazi katika kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kuondosha hasadi na vijicho, kushambulia uadui, kulipa kisasi na kukinga, ndivyo pia mafuta ya suluhisho yanafanya kazi. Sasa kabla wewe hujazindika nyumba yako, ni vizuri, au hujajizindika mwenyewe mwili wako, ni vizuri uchemshe maji ya vuguvugu wakati wa kulala. Ukishachemsha maji ya vuguvugu wakati wa kulala, tia vifuniko viwili kwenye hayo maji ya vuguvugu, kisha koga, halafu ulale. Mauzauza utakayoyaona wakati wa kulala usiogope. Kama kuna athari mbaya zilikuwa zimebakia katika mwili wako, ndio zinakwenda kushambuliwa kupitia mafuta ya suluhisho. Na wachawi huwa wana kawaida, si umetoka hivi kwenye Ahlul-Badri, wanataka kukujaribu kuona kwamba Ahlul-Badri inafanya kazi kweli. Sasa wewe usiogope lolote utakaloliona, wewe ni mfalme. Kwa hiyo ukimaliza kuoga wewe lala, lolote utakaloliona usiogope, uko katika amani, maadhari umekoga mafuta ya suluhisho. Lakini unaweza usiyatumie kwa kuoga, ukaoga maji ya kawaida. Baada ya kuwa umemaliza kuoga, jipake mafuta ya suluhisho kisha lala. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 sasa ndio unakwenda kuzika kopo lako kwenye kichuguu au unakwenda kutosa ziwani baada ya siku 3.
Kwa ndio maana tunasema ni vizuri upate Suluhisho Oil. Suluhisho Oil haziko hapa. Suluhisho Oil ziko dukani na pisi zimebaki chache sana kwa sababu watu wamezishambulia kuanzia juzi na jana. Lakini wewe ambaye unalo fusho, ni vizuri ukimaliza kuoga Suluhisho Oil au umejipaka, jifukize fusho. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3, ndio nenda ukachimbie kwenye kisugu, kwenye kishuguu. Lakini kwa yule mtu ambaye anahitaji kuitengeneza nyumba yake, achemshe maji ya kutosha yawe vuguvugu, kisha achukue vifuniko viwili vya mafuta ya Suluhisho aweke kwenye hayo maji, adeki nyumba yake nzima. Au achukue ule ufagio, anakuwa anazamisha kisha ananyinyizia eneo lake lote. Atafanya hivyo kwenye eneo la nyumba yake au kwenye shamba lake au katika eneo lake la biashara. Ni vizuri afanye hivyo kwa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 ndio anaweza akachimbia sasa zile kinga katika pembe 4. Na ndio maana bado narudia kusema ni vizuri zaidi ukapata mafuta haya ya Suluhisho. Kwenye mafuta ya Suluhisho ndani yake kuna mafuta ya mlinzi. Mlinzi unaweza ukatumia kunywa kwenye uji mwepesi au unatumia kunywa kwenye maziwa freshi kwa ajili ya kutengeneza hifdhu dakhilia, ile kinga ya ndani kwa wale ambao wanalishwa uchawi. Ukishatumia hiyo kinga ya ndani, mtu akikulisha uchawi hautokaa dakika 3 ndani ya mwili, isipokuwa utautapika mzima mzima. Ndiyo kazi ya mlinzi. Kwa kulijua hilo, na ndio maana mlinzi ukaingia kwenye mafuta ya Suluhisho. Kwa hiyo mafuta ya Suluhisho unaweza pia ukayatumia kwa kunywea kwenye uji mwepesi au kunywea kwenye maziwa freshi. Kwa nini tunapendekeza maziwa? Kwa sababu maziwa ni fitra, ndiyo umbile la mwanadamu. Leo mtoto akizaliwa chakula chake cha mwanzo ni nini? Ni maziwa, wala hafundishi kunyonya. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari yake ya Israi na Miiraji, aliletewa vyombo vingapi? Vyombo vitatu. Kuna chombo ambacho kilikuwa kina pombe, na chombo kingine kilikuwa kina maji, lakini chombo kimoja kilikuwa na maziwa. Jibril akamwambia chagua mojawapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa. Fasawabahu Jibril alayhi salam. Jibril akamwambia umepatia wewe, ikhtarta alfitrata, umechagua umbile. Haya maziwa ni chakula chako wewe na chakula cha umati wako. Ungechagua maji, umati wako wangeghiriki kwa maji. Ungechagua pombe, umati wako wote wangekuwa walevi. Ndio maana tunasema maziwa yakiungana na dawa yanakwenda kufanya kazi nzuri kabisa katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mafuta ya Suluhisho unaweza kutumia kunywa, kama ambavyo unaweza ukatumia kuchua kwa mtu mwenye maumivu, lakini pia unaweza ukatumia kupaka kwa ajili ya kung'arisha nyota na kurejesha mvuto. Allah amekujalia shilingi 10,000, usikose mafuta hayo, katumie na kupendeleeni. Raghaba yangu mimi, mapenzi yangu mimi, kila anayeshiriki dua katika kituo hiki akirudi kwangu aseme Sheikh, alhamdulillah, kama ambavyo nimekuwa nikipokea shukurani kwa watu wengi. Na dua zetu sisi na dawa zetu sisi huwa haziongopi. Ukitumia kama ninavyokuelekeza, wallahi matokeo unakwenda kuyaona haraka sana. Lakini baada ya kuyasema hayo, kabla sijaingia katika dua, leo tumeandaa zawadi kwa wale watakaochangia kituo chetu. Zawadi ya kwanza tuliyoiandaa ni barua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni zawadi hii. Hii barua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia wachawi, aliwaandikia mashetani, na barua hii iliwaangamiza wachawi na iliwaangamiza mashetani. Mtakumbuka pamoja na mimi, kuna sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anayefahamika kwa jina Abi Dujana. Sahaba huyu siku moja alikuwa amelala nyumbani kwake, mara ghafla akaanza kusikia sauti kaswariri raha, kama vile mtu anatuanga. Na mauzauza kama haya huwa yanatokea kwenye nyumba za watu wengi. Anasikia sauti kasariri raha, kama vile mtu anatuanga.
Lakini vile vile akawa anasikia muungurumo kadawiyi nahali, kama vile nyuki wanavyounguruma wakiwa kwenye mzinga. Walam'i kalam'i albarqi, kisha akaona mmemetuko ndani ya nyumba kama vile mmemetuko wa radi. Hii barua ya Mtume kwa wale ambao nyumba zao zina mauzauza au wenyewe wanachezewa sana ni muhimu. Sasa huyu sahaba anasikia kama mtu anatuanga, lakini anasikia mvumo kama vile nyuki wanavyounguruma wakiwa kwenye mzinga. Anatazama, anaona lam'an kalam'i albarqi, ni kama vile umeme wa radi unavyomemetuka. Kisha akanyanyuka akaenda mpaka kwenye dari ya nyumba yake, manake aliona kuna kitu cheusi hivi kwenye dari ya nyumba. Akaenda akakishika kwa mkono. Yeye mwenyewe anahadithia, anasema fa idha kajildi qunfudhi, tahamaki ghafla kile nilichokishika nikaona ngozi yake kama vile ngozi ya karungu yeye, kama vile ngozi ya nungunungu, yani ni kitu chenye miba hivi. Alipokishika pale pale kikamrushia cheche za moto usoni. Huyu bwana akarudi taratibu kwenye kitanda chake. Asubuhi kumekucha, akenda kwa Mtume Muhammad akamuhadithia kisa hiki. Mtume akamwambia, tilka amiru darika ya Abadujana, huyo uliyemuona ni jini wa kichawi ambaye ameweka kambi kwenye nyumba yako, huyo ni mwanga. Pale pale akamuita Saidina Ali ibn Abi Talib akamwambia, andika barua hii. Ikaandikwa barua hii. Yule bwana akaambiwa, nenda kaiweke kwenye mto wako, uilalie kwenye mto. Na kweli huyu bwana akaichukua hii barua, fahamaltuhu wa adrajtuhu ila dari, asema nikaichukua nikaenda nayo nyumbani kwangu nikailalia. Usiku yule mwanga akaja, tahamaki ghafla alipogusa tu, huyu bwana anahadithia, anasema alisikia kelele akimwambia, ya Abadujana irfa anna, ewe Abadujana, tunakuomba tuondolee hiyo barua. La najata lana, sisi hatuwezi kusalibika, illa ma rafa'ata anna tilka alkitaba, isipokuwa utakapotuondolea barua hiyo. Tunakuahidi hatutorudi kwenye nyumba yako na wala hatutorudi kwenye nyumba ya jirani yako. Yaani hii barua ni kama vile sumaku, ukiweka ndani ya nyumba yako unakuwa umemlinda mpaka na jirani yako. Na tunapozungumza jirani ni nyumba 40 upande wa kulia, nyumba 40 upande wa kushoto, 40 mbele, 40 nyuma. Yaani unakuwa umewalinda watu 40 walioko kuliani kwako, nyumba zao zile ni kama vile kamtaa kazima vile, na 40 kushoto, 40 mbele, 40 nyuma. Wanasema irfa anna, tuondolee hiyo barua. La najata lana, sisi hatuwezi kusalimika, illa ma rafa'ata anna tilka alkitab, isipokuwa utakapotuondolea barua hiyo. Na tunakuahidi hatutorudi kwenye nyumba yako na wala kwenye nyumba ya jirani yako. Tumeamua kuitoa barua hii leo kwa sababu tuna kawaida ya kufanya operation safisha safisha kabla ya Ahlul-Badri. Sasa mwaka huu hatujafanya operation hiyo. Kwa atakayechangia ujenzi atapata barua hii. Lakini baada ya kukucha, huyu bwana alienda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, wale mabwana wamelia sana usiku wa leo na wananiomba niondoe hiyo barua, unasemaje ya Rasulullah? Mtume akamwambia, nenda kaiondoe hiyo barua. Lakini kileo walichokionja maumivu yake wataendelea kuyapata mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukiweka barua hii ndani ya nyumba, mchawi akathubutu kuja kuchezea, akitoka pale, yani atapata maumivu, atapata madhara, atapata maradhi mpaka anaingia kaburini. Hayo ndio mafundisho ya Mtume. Labda we mwenyewe uamue kuichoma hii barua useme namsamehe, lakini kama itaendelea kuwepo, yeye ataendelea kuadhibiwa, ataendelea kuumia mpaka siku ya Kiyama, na huenda ikawa ndio sababu ya kuingia kaburini hii barua. Kwa hiyo ukituchangia tutakupatia hii barua. Lakini pia tumeandaa kombe. Tole kombe. Tumeandaa kombe ambalo kombe hili ndani yake kuna ayatu ibtali sihri, aya za kubatilisha uchawi. Kombe hili hapa. Lakini ndani yake kuna aya za kufungua vifungo.
Ndani yake kuna aya za kung'arisha nyota, lakini ndani yake kuna aya za kustawisha mambo. Nitakupeni mfano. Mwenyezi Mungu anasema Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar. Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wale walio pamoja naye wana nguvu sana kwa makafiri, ni wakali kwa makafiri. Ruhamau bainahum, wanaoneana huruma wao kwa wao. Tarahum simahum fi wujuhihim min athari sujud, utawaona kwenye nyuso zao kuna athari za kusujudu. Mathaluhum kamathali taurati fil injil, mathaluhum kamathali fi taurati wal injil, mfano wao ni kama vile mfano ulioko kwenye Taurati na Injili. Sasa Mwenyezi Mungu akasema kazar'in, ni kama vile mmea, akhraja shata'ahu, ambao umetoa matawi yake, faazarahu, yale matawi yakaupa nguvu ule mmea, fastawa ala suqihi, ukasimama sawa sawa juu ya muundi wake, yujibu zuraa, mmea ambao unampendeza mwenye kuupanda. Na ndio maana nikasema kombe hili linastawisha mambo yako ya kiafya, linastawisha mambo yako ya kibiashara, linastawisha mambo yako ya kindoa, linastawisha mambo yako ya kikazi na hata milango yako ya ahadi. Kwa hiyo ukituchangia kwa ajili ya ujenzi pia tutakupatia kombe hili. Lakini pia kuna fusho hili. Hili ni fusho linaitwa fusho la nyundo ya uchawi. Fusho la nyundo ya uchawi. Na ndio maana nikasema ni vizuri kabla ya kufukia zile chupa zako uwe umejifukiza wewe mwenyewe, lakini uwe umefukiza nyumba yako au uwe umefukiza katika eneo lako la biashara. Na unapotaka kufukiza kama ni ndani ya nyumba, ni vizuri ukaacha milango wazi na madirisha wazi, ili utoe mwanya kiurahisi vitu vibaya kutoka katika nyumba yako. Wapo mashaitani wanaoweka kambi kwenye majumba yenu, lakini pia kuna misukule waliowekwa kwenye majumba yenu. Sasa ni vizuri ukishakuwa unachoma ili fusho, unaacha wazi milango na madirisha ili vitu vibaya viweze kupata njia kwa urahisi, viweze kutoka. Pia ukituchangia kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, tabani ujenzi wa kituo, ukituchangia kwa ajili ya ujenzi wa kituo tutakupatia fusho hili. Na ndio maana nikasema mje mmejiandaa, kwa sababu zawadi ni nyingi sana. Lakini pia kuna huu mti unaitwa Shajaratun Nur. Huu mti ni mkavu, huu mti umechakaa, ukiukuta umetupwa hivi jalalani unaweza ukadhani ni takataka za jalalani. Lakini miongoni mwa maajabu ya mti huu, ukiuroweka kwenye maji ndani ya masaa 12 huu huwa unachipua na kustawi. Ndio maana hii kombe zikaandikwa aya za kuchipulisha mambo na kustawisha mambo. Nitakuelekeza huu mti unautumiaje pamoja na hii kombe hii. Ukiuroweka kwenye maji ndani ya masaa 12 unachipua na kustawi, unapendeza. Kama ni mkulima kapanda mmea, akiuona anavyofurahishwa na ndivyo utakavyofurahishwa wewe. Hii inamaanisha nini? Tunataka kuchipulisha afya yako, kuistawisha afya yako, mambo yako ya kibiashara, ndoa yako, kazi zako na hata milango yako ya ahadi. Pia utaelekezwa mti huu unautumiaje pamoja na kombe hili. Ikiwezekana kama una suluhisho unaweka na suluhisho oili, lakini baada ya kuwa umetumia unajifukiza fusho hili. Kwa hiyo tutakupatia huu mti mkavu endapo utatuchangia kwa ajili ya ujenzi wa kituo. Nimeshataja vitu vinne hapo. Nimetaja barua ya mtume utapewa, lakini nimetaja kombe, nimetaja fusho na nimetaja mti mkavu. Kwa hiyo sasa niwaombe kwa wale ambao watakaotuchangia shilingi 10,000 niwapatie vitu vyote hivi. Kwa hiyo inshallah tuje hapa ili tuweze kupata hizi sadaka, na nje ya hapa huwezi kupata, na nilitoa taarifa mjiandae mapema inshallah. Kwa hiyo tufanyeni haraka ili tuingie kwenye dua.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.